Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu hapo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe hiyo hapo, itakuja kengele na una click mara moja hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. By the way, sure boy hapa Slim JR, you already know, ha? Na issue ambayo ina trend na kumake headline katika social networks mbalimbali hapa ni issue ambayo inamhusu Harmonize na ex wake hapa tunamuongelea Jacqueline Wolper, au sio? Na issue imekaaje? Issue imekaa hivi. Ni katika interview moja ya Sam Missago, nadhani alikuwa akimhoji Jacqueline Wolper, na alimgonga kaswali moja tu cha mguu ndani mguu nje, yani swali la utani, na kumwambia hivi, mbona sikia kama Harmonize anasaidia kukaziwa kifaa chake? Unajua Jacqueline alijibu nini? Alimwambia yule si demu wa wana, analea wana. Harmonize alikuwa amelala, sijui kakurupuka kwa alipotoka na kuposti mabomu kadhaa, na lilipua hapo ukurasa wa IG ulichafuka. Na kaposti nini? Kifupi tu Harmonize aliposti baadhi ya list ya watu ambao walitoka nao Jacqueline Wolper, na aliandika caption inayosema hivi, zinaitwa hasira za fundi cherehani Mchaga. Sasa jamani, Sara watatu na huyu dada nani ni mlezi wa wana? Kikosi A, yani hicho ndo kikosi na mimi nakutajia. Wa kwanza ni Dallas, wa pili Mkongo, wa tatu Simba. Sasa Simba sijui ni Chibudi ama ni nani? Wewe mwenyewe unaweza ukanifahamisha hapo chini katika comment section. Na wanne akasema ni Makochali, wa tano Jimodo, wa sita ni Chidi Mapenzi. Hii naye ilizua utata, ila usijali nitakusogezea nacho kilichojiri. Wa saba akawa ni Konde Boy ambaye ndio yeye mwenyewe Harmonize, na wa nane Chaz Baba, wa tisa ni Brown. Nadhani wote mtakuwa mnamfahamu yule jamaa mwenye tattoo mingi mingi sana. Na wa 10 ni Eugene. Na wa 11 hapa huyu ni Jux hapa anaitwa Juma Jux, ni msilake na Vanessa V Mane. Sasa sijajua, lakini akasema hebu nisaidie kuwatagi kikosi B na C. Wacha niende zangu Mwanza tarehe 12 mwezi wa 5 2018. Akamalizia kwa kusema hivyo. Lakini kwa kidogo tukamwona Shamsa Ford ambaye ndo mkewe Chidi Mapenzi katokea huko naye akasema nakuheshimu sana mdogo wangu. Please nisingependa kuona jina la mume wangu kwenye huo ujinga wenu. Chidi kwenu anaweza kaa mshikaji, ila kwangu anaweza kaa ni mume. Kulikuwa hakuna haja ya kuweka jina lake wakati unajua ana maisha mengine. Tusichukuliane poa bana. Huyo ni Shamsa Ford alishia kwa kusema hivyo. Harmonize naye akamjibu Shamsa kwa kusema hivi, akamtagi Supermodel 5 akamwambia njoo chukua mtu wako bana. Yaani alimwambia Supermodel njoo mchukue mtu wako. Na hicho ndio kitu ambacho kimemake headline na kutrend katika mtandao huu hapo wa Instagram. Kuna mengine mengi, wewe cha kumsingi tu ni kufanya kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification, yanakuwa ni mtu wa kwanza kujipatia info ambazo zinadondoka katika channel hii hapa ya Msafi TV, au sio? I say thanks for the love and support since day uno, mimi nawapenda sana. Yana mauchio. Ciao.